Zaburi 100 mstari wa 4.
Psalms 100 verse 4.
Zaburi 100 mstari wa 4.
Ndio.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru.
Nilisema kuingia kwa urahisi kwenye uwepo wa Mungu
I said to enter easily in the presence of the Lord or in the gates of God, whether you're praying or you're giving thanks, whether you're fasting or you're praying, whether you're singing, to enter in a simple way into the gates of God, in the presence of the Lord, the only key
au kwenye malango ya Mungu, iwe unashukuru au unaomba, iwe unaomba au unafunga, iwe unaimba, kuingia kwa njia rahisi kwenye malango ya Mungu, kwenye uwepo wa Mungu, funguo pekee inayoweza kuingiza kirahisi inaitwa shukrani.
that will bring you easily, it is called thanksgiving.
Wote sema shukrani.
Everyone say thanksgiving.
Shukrani.
Sema tena.
Thanksgiving.
Iwe ni sifa, iwe ni nyimbo za sifa au maneno ya sifa, umeamua kumsifu Mungu, huwezi ukaanza direct, unaanza na funguo inaitwa shukrani.
Whether it is praise, whether are the songs of praises or words of praise, you've decided to praise God. You cannot start directly. You start with a key that is called thanksgiving.
Unataka kuomba, funguo sahihi, master key ni shukrani.
You want to pray. The right key, a master key, is thanksgiving.
Sema amen.
Say it.
Na nilisema shukrani ndiyo tumbo linalozaa sifa.
And I said, thanksgiving is the womb that gives birth, thank praise.
Ukitaka kumsifu Mungu kwa kweli na ukitaka kuomba maombi, number 1, lazima ujifunze kushukuru.
If you want to truly praise God and you want to pray your prayers, number one, you must learn how to give thanks.
Na Bible inasema anayenishukuru ndiye anayenitukuza.
And the Bible says, the one who gives me thanks is the one that praises me.
Huwezi kumtukuza Mungu kama hauna shukrani, na huwezi kuendelea kumuona Mungu kwenye mambo mengine kama hujajua kushukuru kwenye mambo yaliyopita.
You cannot glorify God if you don't have thanksgiving. And you cannot continue to see God in other things if you haven't known how to give thanks in the things that have happened.